Mtazamaji wa Maelezo TV, baada ya siku kadhaa za maswali na majibu, majadiliano, hoja mbalimbali kuhusiana na bajeti pendekezwa ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, hatimaye Bunge mapema leo limepitisha bajeti ya wizara hiyo. Waziri mwenye dhamana wa wizara hiyo, kumbuka huyu ni mwanasheria, Daktari Harrison Mwakyembe, mbunge, anaiambia Maelezo TV ni nini sasa maana ya kupitishwa kwa bajeti hii.
Leo tumesherehekea wana Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa bajeti yetu ya zaidi ya bilioni 30.8 kupitishwa, kwamba tayari tumepata msukumo wa kwanza wa mambo yetu. Wizara hii ni pana na sekta nyingi na zote zinahitaji fedha, lakini fedha ambayo tuliyopata ni catalyst tu, ni kichocheo, na kichocheo hicho lazima tutumie pia, tujiongeze kuweza kufanikisha masuala mengi sana. Kwa mfano, tunadaiwa sasa hivi viwanja vingi sana nchini. Na viwanja vingi viko vinamilikiwa vingine na CCM. Sasa kazi yangu kubwa na ambayo tumeshaanza vizuri sana katika mkuu wa CCM kuweza kujadiliana ni jinsi gani CCM kaviachia viwanja tuviendeshe sisi professional kiweledi, na kuenda kiweledi tunatangaza duniani tuweze kupata ubia, maana kwa kweli viwanja vingi sasa hivi ni mahandaki, na tunawaambia TFF safari ligi kuu itakuwa na matatizo kwa sababu hatutaruhusu baadhi ya viwanja vitumike. Kwa vile viwanja vizuri tu ndio ambavyo tutavitumia. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi upande huu, upande wa sanaa tuna mambo mengi ya kufanya. Chuo chetu cha Bagamoyo kinahitaji mabadiliko makubwa. Upande wa michezo, upande wa habari ndio mabadiliko makubwa sana tunategemea kufanyika na yakisukumwa na idara ya habari maelezo, kwa sababu sasa hivi ndio tunataka tuunde vile vyombo vyote vile vinne ambavyo tunategemea kuundwa chini ya sheria ya huduma za habari. Na tukishaunda vile, ndipo wengi ambao walikuwa waelewi kwa nini serikali ilikuwa na dhamira ya serikali kutunga ile sheria. Wengi wataona kwamba kweli nchi yetu ni nchi ambayo inakalika, ambayo serikali inakaa vizuri, kwa sababu wanahabari watajimanage wenyewe watasaidia wenyewe katika kuhakikisha kwamba hiyo tasnia inachangia katika maendeleo ya taifa zima. Na mwishoni vile vile tuelewe kabisa kwamba tuna changamoto mkononi mwetu sasa hivi tunapoongea. Tuna timu ya taifa inatakiwa ikifanye vizuri huko Cairo, inahitaji iende nchi mbili tatu kwenda kupiga uzoefu kidogo kabla ya kuingia kule, sivyo tunaweza kujikuta kwamba kwa kweli timu yetu pamoja na kuwa na wachezaji wazuri wa kimataifa wamo mle ndani, lakini wataingia kama mchezaji mmoja mmoja, sio timu. Kwa lazima tuwazoeze angalau kwa wiki tatu nne.
Mtazamaji wa Maelezo TV unayeendelea kufuatilia matangazo yetu, baada ya kuzungumza na Mheshimiwa Waziri, sasa tuwasikie wadau katika wizara hiyo.
Suala la bajeti ndilo mwongozo, na tunapozungumzia mipango ya muda wa kati, muda mfupi na muda mrefu, tunazungumzia bajeti. Kwa hiyo katika plani zile, mipango mirefu, mipango ya mfupi, mipango ya muda wa kati, lazima unaivunja sasa, unapata mpango wa kila mwaka ili uweze kutekeleza. Kwa hiyo bajeti hii, wizara yenye dhamana ya masuala ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, sanaa ambapo nipo, kimsingi bajeti ndiyo inasaidia kutupelekea kufanya shughuli zile ambazo ni za wadau, kwa sababu ukiangalia wizara, baraza na taasisi zote zimeanzishwa kwa sababu wadau wapo, lakini hatuwezi kutekeleza zile shughuli za mwaka mzima kama hatuna bajeti. Ina maana bajeti ile inatoa ufafanuzi kwamba kipi kitafanyika kwa wakati gani.
Kweli kwamba tumeshapitisha bajeti ya wizara hii ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini kimsingi mimi ningependa nijikite katika eneo la habari, sababu ni eneo ambalo ni muhimu sana na ni eneo ambalo bado kwa maoni yangu nadhani bado hatufanyi vizuri. Kwa nini hatufanyi vizuri? Hatufanyi vizuri kwa sababu waandishi wetu bado hawana maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo ningependa sana kwamba kupitia bajeti hii ofisi hii ya wizara hii Jikite zaidi kwenda kutafuta kozi mbalimbali za kuwajengea uwezo waandishi wetu ili hata wanapokuwa na haswa katika habari za kiuchunguzi. Sasa hivi serikali ya awamu ya tano imejipambanua wazi kwamba inapambana na ufisadi, lakini sioni ile michango ya uandishi wa habari katika kuibua mambo ya ufisadi. Linaweza likaibuliwa leo likaisha leo leo, lakini tunataka tuone mwendelezo wa jambo ufisadi mpaka mwisho, ili tuweze kupata dhana nzima kwamba serikali hii kweli inapambana na dhana nzima ya ufisadi.
Filamu sasa hivi haifuatiliwi kama ni sekta ambayo ina uwezo wa kuilisha nchi au kulipa kodi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mwaka jana iliachwa, mwaka juzi iliachwa. Kwa hiyo mwaka huu kidogo kama inavyoangaliwa michezo, kwa sababu michezo inaangaliwa sana sasa hivi. Kama mchezaji anashinda goli tu anapewa kiwanja Dodoma, afu sekta yetu sisi ambayo inatangaza sanaa na utamaduni inaachwa kidogo, tunakuwa na masikitiko. Kwa hiyo mwaka huu iangaliwe kwanza katika eneo la DVD, wakae na sisi kama wadau, tuwaelekeze kwamba tuna ili ilindwe na filamu ikue, tufanye nini, tutoe maelekezo, kwa sababu sisi bado tupo katika ile industry na tunajua kinaga ubaga kwamba ni nini soko la DVD lipo, soko la DVD lifanywe vipi, ili mradi ile budget ikienda ikikaa pale, semina zikitolewa, watu wanaibuka kuwa kwa maana halisi ya ile sanaa. Mimi nasema kitu kimoja kwa katika wizara yangu, kama ikitokea siku samaki akaachwa na maji, basi hataweza kurudi paka maji yamfuate.